Sio tu fine, afu
Yaani ni kama umuhitaji kwenye ligi.
apigwe fine na kufungiwa michezo 10 kwa sababu ya indiscipline matter ambayo alionyesha siku ile. Utovu wa nidhamu hali ya juu sana. Professional player unachukua kitu na unawapiga wachezaji mashabiki nje ya uwanja kwa sababu wanakuzomea. Ha! Very shame.
Lakini mashabiki walikuwa wanamzomea sana.
Kuzomewa kawaida, yani mwanasoka kazi yako ni mbili tu, kushangiliwa na kuzomewa uwanjani, ndio kazi ya mwanasoka hiyo. Unaona vizuri? Unapokuwa kuna uwanja, kuna ground ya away ya mashabiki, wewe unazomewa tu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa niseme tu Jonathan Sowah adhabu aliyopewa ndogo. Hata hivyo amesamehewa. Alipaswa apewe adhabu ya milioni 10 au 20 fine, alafu apewe na kifungu cha miezi 3 pamoja na kufungiwa mechi 10 kucheza. Unaona vizuri? Hiyo ndio adhabu ambayo kidogo ingemfaa ili mrudishe kwenye utimamu wa kuwa na nidhamu. Mchezaji duniani kote ni discipline, adhabu na nidhamu kwanza. Lakini pia adhabu ya klabu ya Simba tumeipokea mashabiki ya milioni 5, lakini pia adhabu ya
Mnaonekana sasa mna kisiri mashabiki wa Simba kwa kuwa na utovu wa nidhamu.
ule sio utovu wa nidhamu, jambo la kawaida. Unajua Jonathan Sowah alichotaka kufanya ni kutumizia wachezaji wetu. Na wakati tulikuwa tuna mechi nyingine tunaendelea kucheza. Alimchezea rafu ya makusudi kwa ni Musa Pimpi Kamara, akamchezea rafu Shabalala Mohamed Hussein, akamchezea rafu pia ilikuwa Shamu Karamu.
Rafu ya makusudi Jonathan Sowah mcheza Kamara ipi kwenye mchezo upi?
Kuna mchezo wa Simba na Singida Black Stars hapa NBC Premier League KMC. Anaenda kamkanyaga kwenye vidole kabisa makusudi. Yaani kamruka kamkanyaga. Ile rafu ya makusudi akataka kuhatarisha hatari ya mchezaji. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakaamua kureact, wakataka kumpiga kwa sababu ya kuona kile ambacho anafanyia mchezaji wao. Ni jambo la kawaida kwenye mpira wa miguu. Oro ni oro, mimi siungi vitendo vya uovu vya kupigana uwanjani.
Bwana, adhabu ya Mwalimu Fadlu vipi?
Amepigwa faini ya milioni 2.
Kosa lake hasa lilikuwa nini mwalimu?
Kosa lake amesema amenukuliwa akisema ratiba aliyoipanga bodi ya ligi ilikuwa inaibana klabu ya Simba na kupelekea kupoteza michezo.
Kwa hiyo ni kama anaituhumu bodi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ameonyesha nidhamu mbovu
sio nidhamu, ni unajua tafasiri tu ya bodi ya ligi kwa tafasiri wao. Sio nidhamu, ni vitu vya kawaida hivyo. Alafu pia adhabu aliyopewa nani mwingine? Kocha wa msaidizi wa klabu wa viungo yule, wa viungo.
wa Simba.
Kafungiwa mechi 3. Jambo la kawaida, intention za mchezo tu.
Elly Sasii bwana amestahili nyundo miezi 6.
Hapana, nimeshangaa Risasi kafungiwa kila Ramadhani Kayoko alitunyonga sisi.
Tunasema kosa halihalalishi kosa. Tumzungumzie Elly Sasii.
Risasi ndio nakwambia
Ramadhani Kayoko unamtaja muda mrefu.
nimeshangaa Risasi kafungiwa miezi 6 kwa makosa ambayo sio ya wazi, alafu kaachwa Ramadhani Kayoko alifaa dhuluma ya wazi mbele ya mahakama.
Tuchambue makosa matatu ya Ramadhani Kayoko unayoyakumbuka wewe ya wazi na makosa ambayo Elly Sasii anatajwa kutuhumiwa nayo ambayo wewe waungi mkono.
Kosa la kwanza alikataa kutoa penalty ambayo Ibrahim Bacca alimfanyia madhambi mabaya sana kwenye box, penalty box, kwenye penalty box kwenye Ramadhani Kayoko.
Nani Kayoko?
Kosa la kwanza alilotumiwa nalo ni kukataa kuamuru penalty kwa madhambi ya wazi aliyofanyiwa mchezaji Kibu Dennis Prosper Simba na Ibrahim Bacca, defender wa klabu ya Yanga, kwenye box.
Kayoko yeye akapeta.
Yeye Kayoko akamwambia peta ya kwanza. Kosa la pili ni Ramadhani Kayoko akakataa tena kutoa penalti ya wazi ambayo pia defender Dickson Job pamoja na Lidi Aucho alimfanyia madhambi tena Kibu Dennis kwenye penalty box. Kwa hiyo ni first half, penalti ya pili hiyo. Penalti ya tatu kakataa kutoa Ibrahim Bacca, Dickson Job pamoja na Lidi Aucho, watu watatu walimfanyia madhambi tena the same mchezaji huyo huyo kwenye penalty box akakataa kutoa. Kosa la nne aliamuru ipigwe indirect kick ya set piece ambayo alipiga Clatous Chota Chama kwenda golini. Chama akapiga direct kick without any unasema
Ambao mpira ambao Musa Kamara aliurudisha ndani.
without any transit position ambayo itakiwa mpira uende kwa player mwingine ndio uingie golini, ila yeye alikuwa direct na yeye referee akasema waleta katikati. Unaona maamuzi ya hovyo kabisa ambayo hajawahi kutokea ndo hayo. Na unakumbuka maamuzi yao yalipelekea maumivu makali ya mashabiki wengi, machungu, malalamiko, lakini bado bodi ya ligi ikaamua kumlinda na ikamtetea na wala hakupewa adhabu yoyote. Hatukuona taarifa kwa umma wala nini. Leo nakuja kumfungia risasi kwa penalti moja tu ambayo yeye hakuiona, na of course alikuwa mbali na eneo la tukio, Alipaswa kumsaidia lazimeni wa upande wa kulia, whom to be blamed. Ina maana lazimeni wa kulia sio central referee, unanielewa? Wanamfungia miezi 6. Kwa nini wasingemfungia mechi 2 au mechi moja au fine?
Sawa bwana, tumalize bana. Baada ya kukosa sasa ubingwa wa shirikisho Afrika, mmetolewa kwenye CRDB Federation Cup. Ubingwa pekee ambao mmesaliwa nao ni ubingwa wa NBC Premier ambao Young Africans wao wako mbele kwa alama moja. Mnajiona mkienda kumaliza na kikombe chochote, ikiwa tunazungumza wakati huu wenzenu wana vikombe vitatu kabatini, kwa maana ya ngao ya jamii, Toyota Cup na juzi walibeba kombe la Muungano Young Africans. Unajiona Dr. Mo kama Simba mkimaliza na kikombe chochote?
Si ligi kuu tunachukua. Si Yanga amesema wacheze. Automatic ya Simba bingwa. Automatic ya Simba bingwa. Sisi tunachukua ligi kuu. Kwa hiyo sisi tunaandaa timu imeingia kambini toka jana na leo na train pale Mo Simba Arena na kesho tuta train pia KMC kuelekea mchezo wa dabi. Sisi tunafanya maandalizi ya dabi. Unanielewa? Yes, tunacheza dabi tarehe 15, baadaye tunacheza Tabora na Ken Gold, baadaye tutarudi hapa Dar es Salaam tutacheza na Kagera Sugar kutamatisha ligi kuu Tanzania bara msimu huu, na michezo 30 itakuwa imekamilika. Tunavunja kambi rasmi, wachezaji wanakwenda likizo ya mwezi mmoja, baadaye timu inakwenda pre-season inakwenda Marekani kwa ajili ya kujadili.
Kuna mtu alikuwa ananiuliza swali kwamba mlifungwa kwa kiwango kibovu sana dhidi ya Singida Black Star kule Babati Manyara. Inakuwaje leo kama Yanga wakisema wanacheza watu mtakanyagana, mtakuwa yani itakuwaje? Itakuwa mkamate mkamate.
Kama tumefungwa kwa kibovu, Yanga ile timu uwanjani, Yanga anaogopa kufungwa na Simba msimu huu. Ndio maana timu hataki kwenda uwanjani. Si of course tumefungwa na Singida ni kwa sababu ya tuna kitu tunakiita kitaalamu fatigue. Na fatigue imegawanyika maeneo mawili. Kuna mental fatigue na physical fatigue. Sio, unaelewa vizuri? Akili ikichoka haiwezi kaamrisha mwili kufanya matendo unayotaka wewe. Lakini pia mwili ukichoka kabisa hauwezi kufanya chochote. Ndicho ambacho kimewapata wachezaji wa Simba. Ratiba ngumu ambayo tumepata kwenye mchezo wa kimataifa, shirikisho CRDB Federation Cup, ligi kuu, mechi za hapa na hapa, kila baada ya siku moja tunacheza mchezo, ndio jambo pekee lilopelekea wachezaji kupoteza mchezo ule. Lakini otherwise tulikuwa na nafasi ya kushinda ule mchezo.
Na bado mnamtaka Yanga.
Yanga tumeshapumzika wiki mbili nyingi kaka. Tumetoka Babati juzi, ilikuwa Manyara pale tunacheza Singida. Wachezaji wakapewa break, wapumzika siku 3. Kama wameingia jana, kuna nafasi ya kurecover, body recovery, mwili kurejea kwenye utimamu wa mwili wa kawaida na hatimaye kutoa energy ya kutosha kwenye mchezo wa dabi. Waje waone.
Hivi tuongea kiuhalisia kwamba mara papo bado siku tatu dabi Yanga wanatangaza mechi ipo.
Hata kibakia siku moja Yanga atafungwa tu. Hakuna exceptional. Yanga mwenyewe mjanja, kila akichungulia anaona hapa anafungwa. Kila akichungulia anafungwa. Ndio maana anaendeleza.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hiki kikao cha wazee wa Yanga pamoja na hizi kauli zao za kwamba hawachezi ni kwamba kila wakichungulia wanaona kabisa wanapasuka.
Kwanza sio kikao rasmi, ni kikao haramu kulingana na katiba yao ya klabu ya Yanga.
Kivipi yani?
Ni kikao haramu ambacho hakijakasimiwa na mamlaka yote kwa mujibu wa katiba yao. Kuna niletee katiba ya Yanga ambayo imehalalisha hicho kikao cha leo. Ni kikao haramu kwa wale ni kikundi ambacho ni kama kikundi kingine cha wahuni waliokaa kukutana au genge la wahuni wamekaa kukutana wakajadili mambo yao. Kile kikao kinatakiwa kikamatwe, jeshi la polisi wakamate watie ndani kwa sababu wamekiuka katiba yao ya klabu ya Yanga. Kile kikao sio halali, kimepitishwa nani? Kwa mujibu upi wa katiba ya klabu ya Yanga? Hakipo kile kikao.
Bana Aishi Manula bana anaonekana kuondoka ndani ya viunga vya Msimbazi.
Of course tarehe 27 itakuwa ndo mwisho wa Aishi Manula mwezi huu, na sisi tunamtakia kila laheri. Ametumikia klabu
Na wewe umekubali kabisa unamtakia kila
kwa moyo fisa billahi, kwa moyo wote.
kwamba ukitazama huioni nafasi yake ndani ya kikosi cha mnyama
Kwa sasa hivi nafasi hiyo hana.
mbele ya Ali Salim Katolo ambaye juzi alichokuja kukifanya uwanjani pale mashabiki wanashika vitu.
Walishika vichwa, ni makosa ya beki, sio Ali Salim. Ni makosa ya beki. Kwa hiyo
Kwa hiyo unathibitisha na wewe kama Dr. Mo kwamba huioni nafasi ya Aishi ndani ya Simba
haipo na anaondoka rasmi na klabu ya Simba. Hiyo ndio nakupa za Cuba tarehe 27 anapewa mkono wa kwaheri, na sisi tunamtakia kila heri. Akitua Yanga, akitua Azam, kokote na fiti.
Tanzania wana.
Ndio yeye Tanzania wana zama zake zimeshapotea. Hata mimi kuna nyakati zangu zitaisha.
Kwa hiyo nyakati za Aishi ndani ya viunga vya
Yes, tushamtakia kila heri. Mimi binafsi namtakia kila heri, na msimu ujao hawezi kuwa kule kosa Simba. Kama unabisha subiri uone haya nakwambia. Na ndio kweli hiyo, kashapewa mkono wa kwaheri, kila la heri, tukutane msimu ujao.
Bana, viongozi wanapaswa kutumia nguvu kubwa kuwekeza zaidi, labda kuongeza bonus na mishahara kwa Pinpin Musa Kamara, ama wajaribu kumtazama kwa jicho la tatu Ayubu Lakred ambaye inaonekana kuna baadhi ya mashabiki bado wanamkumbuka kutokana na kiwango chake.
Bahati mbaya sana nimesikia kuna sheria imepitishwa ingawa sio rasmi, kwamba vilabu vya ligi kuu havitakiwi kuwa na wachezaji na magolikipa wa kimataifa wawili wa kigeni, anatakiwa awe ndio ambaye anatakiwa asajiliwe kwa leseni ya kucheza msimu mmoja. Sasa kwa madhira hayo sioni Musa Pinpin Kamara na Ayubu Lakred wakicheza timu moja. Kwa kuna mmoja
Kwamba kuna asilimia nyingi tukamwona Ayubu Lakred akirudi kwa msimu ujao.
hapana, Ayubu Lakred anapewa mkono wa kwaheri. Kuvunja mkataba wa Ayubu Lakred ilikuwa ni hela nyingi, unajua. Kwa hiyo ilibidi Simba wamuwithhold, wamuhold kwanza ili muda uendelee kwenda, mkataba wake uendelee kwenda Mayotte. Mwisho wa siku hata kama wanavunja apewe pesa kidogo, unanielewa?
Bana, tumalize bana, wakati ligi kuu inamalizika. Bana, la mwisho, wakati nadhani sitakuwa na swali tena. Nifungie kikosi chako cha msimu kutokana kwamba tayari ligi imemalizika, michezo mitatu iliyosalia sio michezo mingi sana. Na mpaka sasa maana kikosi unacho kikosi bora cha msimu huu 24-25 ligi kuu NBC Tanzania bara, tukianza na golini, mabeki wa pembeni, katikati pamoja na washambuliaji, ile first 11 yako
Bwana, namba moja ni Musa Pinpin Kamara, the most clean sheet goalkeeper so far NBC Premier League.
mbele ya Djigui Diarra.
Yes, na clean sheet zake na clean sheet 17. Jiji ana clean sheet 10 na ngapi? 13. Yes, kwa maana yake huyo ndio the most goalkeeper.
Ana deserve.
Ana deserve kuwa. Nadhani wewe mwenyewe ukubali. Iwe ni internal competition.